Issue about road, umeona mkilia.
Roads, mabarabara, mi kitu cha kwanza nataka kuunga mkono mheshimiwa kwa upande wa development, roads development.
Mm.
Amechukua ile njia ya kufungua barabara za zamani zote zilikuwa kwa map, na kuna zile barabara ya mwenyewe amefungua na kuna zile pia county government imeingilia ikafungua, imemsaidia. So tuwezi sema tu mheshimiwa, hiyo njia yenye amechukua ya kufungua barabara za zamani zilikuwa kwa map hazikuwa zinafunguliwa, wale wa nyuma walikuwa wanakula tu hizo pesa then wanaenda wanatuacha hivyo. Yeye amechukua hiyo njia ya kuzifungua, so mi namuunga mkono hapo na nampa pongezi. Ya, jambo la pili, zile barabara za zamani sijui ni kwa nini bado anazipigia tu budget tangia aingie kwa kiti, alisema tu anazipigia budget, so I've heard amesema amezipangia budget ya 2025 2026, so let us wait tuone kama atalima hizo barabara za zamani itakuwa sawa, na ikiwa pia hata zilima hapo ndio ataanza mwenyewe kujipunguzia marks hapo hivyo. Saa hatuwezi sema hatuoni. Unajua huwezi kuja na kikombe kipya na usahau kile cha zamani. Kile cha zamani pia kina thamani yake, so mheshimiwa afanye tu kazi bila kuangalia tu "Oh, hii ilikuwa kazi ya mtu fulani." Zote ziko Khasoko ward, so yeye tu barabara za zamani zote, na hata akifungua hizi zake mpya pia kuna zile pesa za maintenance, amaintain tu hizo barabara za zamani zote pia.
Haya, tukitoka hapo tunauliza about bursaries, amepatiana sawa sawa?
Bursaries I think hapo hivyo mi narudi kwa ofisi ya mheshimiwa. Ofisi ya mheshimiwa, labda mheshimiwa anaweza sema bursary, pesa za bursary zimekuja, wapeane bursary, waallocate bursary vizuri equally, but sasa ofisi huwezi jua ofisi ya mheshimiwa nayo iko vipi ama ni nini, but ofisi haiwezi kuwa pia ofisi bila kichwa. Juu mheshimiwa ndio mwenye hiyo ofisi, so lazima ajue shida yenye iko kwa hiyo ofisi, na saa zingine pia unaweza kuwa mkubwa na ukose kujua shida yenye iko kwa ofisi yako, so akae chini na ofisi yake aangalie hapo hivyo, naweza muomba hilo. But nikirudi upande wa kujibu swali lako, bursaries mheshimiwa, kwa njia nyingine kuna mostly ukisikiza ground vile mimi nimesikiza ground, bursary zinasema kwamba zinapeanwa kwa kupendelea. Ukikutana labda wasikize wakutane kama jina langu wasike, hiyo inatupa njia, wanasema huyu hakuwa anasupport mheshimiwa. So how huwezi jua, mheshimiwa hawezi jua nani hakuwa anamsupport ama nini. Hiyo yote unajua siasa iliisha. Saa hizi afanyie kila mtu mwenye ako Khasoko ward kazi na akisupport wa nini vijana nini hao ndugu zetu kwa upande wa bursary wasome, itakuwa poa juu hiyo bursary inasaidia at least mzazi. Kuna yule mzazi mwenye ni mjane, kuna yule mtoto ni yatima. Hiyo bursary at least inamboost mahali, akiapply MCA, apply MP, anaona kweli ako comfortable, inamlipia fee mahali kiasi. So akiwa pale, labda wale guardians wenye wanamlea wakiangana kidogo kidogo, wanajaza, anaona tu ako shuleni comfortable, ana feel kweli Mheshimiwa Benjamin amenikuza mahali, amenisomesha na amenikuza. So niki tunaweza omba mheshimiwa ajaribu kuwa equal upande wa kugawa bursary. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza muomba, asiangalia tu hao wametoka hizi bursary ni za muda, tupeane watoto watano, hizi ni za upande wa Namanze, tupeane watoto sijui wanne walikuwa upande wa Namanze walikuwa watu wa Ngulo, sijui hao ni watu wa wapi, wa Mungora walikuwa wangu, tuwapee wote. That's not the case. Khasoko wote tunataka tuunde Khasoko moja na ikuwe ni Khasoko ya kila mtu, kila mtu afurahie, sio ati tukuwe na ukabila. Hiyo ndio kitu nataka tujaribu kuondoa tu, ajaribu tu kugawa bursary zikuwe equal.